Vijana wanaoendesha pikipiki leo watafute baada ya miaka 20 inayokuja, watakuwa wamekufa kwa limonia, macho, ajali, wameacha wajane. Hakuna kazi imeangamiza vijana kama kazi ya bodaboda. Alafu mnataka tusiseme kwa sauti kubwa eti mna kura. Mimi ninyimeni kura, tawaambia ukweli. Siishi kwa ajili ya kuwa mbunge, naishi kwa ajili ya baraka za kizazi kinachokuja. Ubunge, mimi ni Mchaga, sipigani kuwa mbunge ili nipate mshahara wa milioni 10. Mshahara wa milioni 10 ni kidogo sana. Kimsingi na uwezo wa kulipa wabunge wanne sasa hivi kila mwezi, na kazi yao ilikuwa ni moja tu, kumtetea mke wangu. Nakwambia sasa hivi nina uwezo wa kulipa wabunge wanne mishahara kila mwezi, na nikawapa kazi moja tu, wa kumtetea mke wangu pindi napochelewa kurudi nyumbani. Na nisiwape majukumu mazito. Hii kazi hatuifanyi kwa sababu tuna pesa. Hawa wote hawa Heche, Msigwa, Pambalu. Nilikuwa naongea na Pambalu hapo, huyu mwenyekiti wa vijana. Hawa vijana wote wana young families. Wakina Rege ameoa juzi. Hawa vijana wote waliokaa hawa wana familia changa. Huyu Pambalu unatoa Mwaipaya, kuna wakati wanalala, wakati wanafanya operation na katiba, wanalala kwenye gari sheli. Wanakuja club house wanachangiwa pesa ya kutembea nchi nzima. Nimemwangalia hapo Pambalu, najua haya maisha anayopitia. Ana mtoto na mke wa kumlisha, anatembea kwa niaba ya nchi nzima, anafanya kazi kubwa kuliko ya uinjilisti ya kutoa mapepo. Nakwambia, leo Rais Samia ameongea kauli nzuri sana Arusha, nzuri sana. Mheshimiwa Rais Samia amesema kauli nzuri sana. Amewaambia CCM wapinzani sio maadui. Na akaniambia Lema mwanangu, aliniambia mama nataka kuja Tanzania. Kweli nilimwambia mama nataka kuja Tanzania, ila walinifungulia kesi mimi, unafikiri mimi mwenyewe ndo mahakama? Ni kweli kesi zangu zikafutwa. Nataka nitumie fursa hii kumshukuru, lakini kutaka jambo moja la maana, afikirie Mheshimiwa Rais, afikirie jambo hili. Mimi ni kiongozi wa kisiasa, viongozi wangu ama mimi mwenyewe nimepata fursa ya kupigania haki yangu hata kupitia kwake mwenyewe. Wako maskini wengi ambao wako magereza, wanabambikiwa kesi, hawawezi kuwa na access ya kufikia wewe wala wazazi wao. Hawa wanahitaji katiba mpya na sheria bora. Kwa vile wamegundua mimi nilikuwa nimeonewa na kesi zangu zikafutwa, na zikafutwa kwa sababu ya maridhiano na amri yako. Hawa wengine amri walioitaka ni katiba mpya, ili asiwepo mtu wa kuonewa kati yenu hapa. Kati yenu hapa kuna watu wanaweza wakawa na matatizo kama mimi, lakini hamna jina kama Lema na wala sio viongozi kama Lema. Mheshimiwa Rais, hao wanaweza wasiwajue hawa, ili wasaidie katiba mpya ambayo itampa mwananchi mamlaka, itatoa uhuru kwa mahakama, itawafanya polisi kuwa na nidhamu na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kuacha kubambikia watu kesi. Ombi langu ni hili, wakati namshukuru aliponiahidi kwamba nitarudi nyumbani, na mimi niseme nimerudi nyumbani, nimemkuta baba yangu na mama yangu kanipokea airport, amepiga makeup, nikafurahi sana, na mimi namshukuru na namkaribisha Arusha. Naenda ulikuwa na miaka 50, 40, 20, 30, mtoto anaingia sekondari, unamsomesha shule zile zile ambazo wabunge na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya hawajapeleka watoto wao. Mimi nikiwemo mwenyewe Siwezi mpeleke mtoto wangu shule ya kata, siwezi. Wewe Lema sio mzalendo. Uzalendo ndio watoto wangu kwa nini? Kusoma vibaya. Canada, ukiwa kiongozi wa serikali, mbunge ama waziri, mtoto wako lazima asome shule ya serikali. Sheria. Maanake nini? Ndio maana elimu binafsi na elimu ya serikali zinafanana ubora. Hapa mtoto wako wewe anasoma shule ya msingi Karatu, tunaenda kufundishwa, na mimi nimefundishwa. Baba na mama wanakula, wamekaa mezani, wanasikiliza redio, wamesikia Mwalimu Nyerere akihutubia kuhusu kilimo bora. Unakutana mitihani, panzi ana miguu mingi, panzi ni mdudu anayepatikana mjini, anapenda kukaa kwenye miti. Unasomeshwa miaka 7, miaka 10, 14, unakuja tauni hakuna panzi. Unakutana unatakiwa ulipe kodi, unatakiwa ulipe bili za maji, unachanganyikiwa. Wazee wangu, naongea uongo? Tunafundishwa vitu, ukimaliza shule tu ukaingia pale da, unataka kupractice sasa. Umetoka shule unamaliza wewe, kumbukumbu inakuja, panzi ana miguu 16, huyu panzi panzi, kipepeo ana rangi mbalimbali. Tunafundishwa vitu ambavyo havina maana katika maisha yetu. Elimu mbovu, elimu mbovu.